Tafsiri ya kanisa sio majengo, sawa eh? Kanisa ni kusanyiko. Anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo. Alafu wakiomba chochote Bwana atafanya. Hakusema palipo na majengo, palipo na nini? Na kusanyiko. Kwa hiyo kanisa ni kusanyiko, kusanyiko mtaani, kusanyiko kwenye mtandao, kusanyiko kwenye ulimwengu ambalo linamwita Kristo. Hilo ni nini? Ni kanisa. Kwa hiyo kwa mfano hapa tuna watu wa kwenye audio, tunao hapa, ni kanisa hili. Tuna watu wa kwenye video, ni kanisa hilo. Tuna watu wa YouTube pia ni kanisa, na huko ndio wengi sana. Bwana asifiwe sana. Na ili mimi nijithibitishie kwamba kweli hili ni kanisa, ni watu hao kunisikiliza na kutii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia amenipa kanisa kusanyiko maeneo mbalimbali na watu kunifanyaje, kunitii. Hata pia kwenye ile siku ya tarehe 29 nilifanikiwa pia kuzuia watu wetu wengi sana. Zanzibar kule tumezuia, Mwanza kule, wale ambao tuko nao wengi sana tumezuia, na wengi wao wamenishukuru. Kwa mfano hata pia kuna message ambayo pia kuna ndugu mmoja, huu ni mfano tunataka tunitoe tu, ni mfano ambao nataka nitoe tu kwamba huduma ambayo tunafanya inawafungua wengi. Kuna mfano mmoja tu, huyu yeye ni mwanangu, mwanangu ambaye kwa sura simjui, lakini ni mwanangu. Haleluya. Kuna message hapa aliniandikia, nisome tu kwa kifupi na haraka haraka. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu aliye hai. Naitwa fulani fulani, naomba kwa majina yake nisiyaseme. Naishi Dar es Salaam na miaka hiyo hiyo, mke na watoto watatu. Nimekuwa nikifuatilia YouTube tangu mwaka jana 2024 mwezi Juni. Napenda kushuhudia kwamba mimi ni Mkristo Mpentekoste, nimezaliwa na kukua kanisa fulani, sisemi, tangu utoto. Kutokana na mafundisho niliyokulia, nilikuwa siamini kwamba kuna manabii zama hizi na kwamba kweli Mungu anasema na watu kwa uhakika. Ni kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini tunapapasa kwa hisia na si kwa kuona na kusikia. Pia hata fundisho la ndoto katika kukua kwangu limekuwa likifundishwa kama kitu cha kupuuza na sio cha kuchukulia maanani. Naruka hapa maana ni mengi sana. Nina mengi ya kuandika, lakini kifupi ni kwamba namshukuru Mungu kwa ajili yako. Sauti yako imekuwa na nguvu ya kiroho kwangu kwa sababu ya hali ya kuitaka sana Tanzania mpya. Hapa tusikie sasa. Kutaka sana Tanzania mpya ambayo wewe ulikuwa wa kwanza kuipigia kelele kabla hata ya akina Bishop fulani fulani. Mimi kweli niliingiwa na ujasiri wa kuipigania pia, yaani nilikuwa tayari kuandamana tarehe 29 Oktoba. Lakini baada ya uliposema mahesabu yamekosewa ya unabii kutimia, nilifadhaika kidogo, lakini nikasema kwamba nitaendelea kwa sababu Bishop fulani, simtaji hapa, anaendelea kusisitiza tutoke. Unanisikia eh? Ya, ile siku umesema msiende kuandamana, mtakufa wengi sana na bado hamtashinda, maana hapa nisitaje jina, maana fulani ataapishwa. Ile ndo siku ambayo nilisikia sauti ya ubaba ndani yako na nikaelewa namna ilipenya ndani yake yani, na kuondoa kila nguvu ya msukumo wa kuandamana. Baba huwalinda watoto wasipatwe na madhara. Namshukuru Mungu kwamba nilichagua kusikiliza sauti yako kuliko sauti nyingine nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni ndefu ndefu sana, lakini huyu alichagua kunisikiliza, huku mwishoni huku ameweka shukrani nyingi sana kwa yaliyotokea. Na hapa naomba nianze na kusema jambo la kwanza. Mungu anapokuita kuwa mtumishi wa Mungu, kusimama kama baba kwa aliye mwanaume au kama mama kwa aliye mwanamke, jambo la kwanza Ni kulinda wanaomfuata Mungu kupitia wewe wasifurike. Haijalishi. Na nisikia vizuri. Ni kulinda wanaomfuata Mungu kupitia wewe wasife, wasipate madhara. Ndio maana hata ni Mungu anataka kupiga nchi, lazima useme na Mungu, Bwana, nina watu wangu hawa, nina kundi hili Bwana umenipa, je, utalipiga? Abrahamu alisimama akaomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu katika mji ule wa Sodoma na Gomora. Kaambia malaika, hivi je, ukakuta kule watu 50 utapiga? Kaambia sitapiga. 20 je, utapiga? Kaambia sitapiga. Abrahamu anaongelea watu wake kwa Mungu. Kwa Mungu, ukikuta watu fulani kadhaa usipige mpaka ikafikia watatu, si ndio? Ndio. Sasa ukiwa mtumishi wa Mungu, kazi ya kwanza ulinzi, protection, ulinzi. Kazi ya pili kulinda eneo. Ya kwanza unalinda uhai, mtu asife. Mengine yote pesa inatafutwa, si ndio? Mali unatafuta, hata pia maeneo yetu unatafuta, lakini uhai hautafuti. Ukienda umekwenda, ukienda umeenda. Na pia Biblia inasema hivi, ni heri kuambatana walio, kuna tumaini kwenye kuambatana walio hai, maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliye kufa. Bwana asifiwe sana. Jukumu la kwanza. La pili, eneo, kulinda eneo. Wewe ni Mtanzania, una eneo la Tanzania, hata kama unakaa nyumba ya kupanga lakini tayari uko wapi? Kwenye nchi yako, una uhuru wako, si ndio? Kuna siku ukienda nchi ya jirani ukawa mkimbizi, ndio utaelewa umuhimu wa nchi yako, wa ardhi uliokuwa nayo. Siku ambayo utakuwa mkimbizi, waulizeni watu wa nafikiri ni Rwanda ambao walikimbilia wapi? Tanzania hapa kwenye ile vita. Walitamani nchi yao irudi kesho, warudi. Sababu mkimbizi kuna jinsi anavyohudumiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya nani? Ya watumishi wa Mungu wote, walio wa kiume na wa kike. Uwe baba, baba analinda watoto. Nikatoa mfano pia kwamba pale kwako ukivamiwa, cha kwanza unaficha nini? Watoto wako. Fulani njoo, ingia kwenye kabati hapa, wewe jifiche hapa, alafu unaenda wewe sasa. Sina mtu au nichukueni mimi. Na nisikia vizuri eh? Hiyo ni kwa wale, hata wewe pia ni hivyo hivyo. Jambo la pili, naomba nisome Biblia. Nitasoma mistari miwili, mmoja kwenye Luka, mwingine kwenye Yohana. Naomba tu watu mvumilie niongee vitu, kwa sababu hapa tuna kanisa kubwa. Sawa eh? Tuna kanisa kubwa ulimwenguni huko, na nikiongea hapa nawaponya watu. Luka 18, Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho ya Bwana i juu yangu. Narudia, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Upofu unaozungumzwa hapa ni wa aina mbili: upofu kabisa wa mwili, lakini kuna upofu wa maisha. Kuna upofu wa nini? Wa maisha. Kuna watu hawaoni kufanikiwa, lakini fursa wanazo. Huyu mpaka afunguliwe, huyu mpaka afundishwe. Kuna watu leo wanalalamika, Tanzania ni mahali pabaya pa kuishi, si ndio? Wengine aona ni mahali pazuri pa kuishi na kabisa anafanikiwa, fursa, macho yake yanaona. Kwa hiyo kuna upofu wa nini? Kuna upofu wa mwili kabisa na wa maisha. Wa maisha kwenye fahamu, zinafungwa fahamu. Lakini pia Yesu akasema hivi kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka malizia huru. Kwa kumbe ili mtu aanze kuona, Anatakiwa ajue ukweli. Hebu naomba nitumie mfano wa ndoa, kwa sababu ndoa ndio taifa. Nitumie mfano wa ndoa hapa, na naomba kabisa wewe ambaye upo kwenye ndoa au una mpango wa kuwa kwenye ndoa au na watoto wako wataingia kwenye ndoa, unisikilize vizuri hapa, sababu watu wamefundishwa vibaya. Nisikie tu vizuri hapa niongee. Ndoa ya kwanza ni ya nani kwenye Biblia? Adamu na nani? Na Hawa au na Eva. Ndoa ya kwanza ile. Baada ya hapo zikafuata ndoa zingine za watu mbalimbali, zikafuata zingine hapo, ambako ndoa ndiyo inazaa nini? Familia. Familia inazaa jamii. Kwa hiyo kiini cha taifa ni ndoa hapa. Sasa kuna ndoa za kidini, alafu kuna ndoa za Biblia. Ndoa ni ya mume mmoja na mke mmoja kwa mujibu wa Biblia. Panapotokea changamoto za ndoa, majibu ni mangapi? Niwaambie ni mangapi? Matatu. Mawili kwa wakina mama, la tatu linaingia upande wa nani? Mwanaume. Na kabisa ipo kimaandiko. Ukiingia kwenye changamoto yoyote ya ndoa, jibu la kwanza uvumilivu. Matunda ya Roho, uvumilie. Unavumilia ukiwa unatafuta nini? Jawabu. Na nisikia vizuri, mke anakusumbua, mume anasumbua, hamuelewani, unatakiwa uwe mvumilivu ukiwa unatafuta jibu. Siku jibu likija, sasa mnaanza kuliishi hilo jibu, ambalo hilo jibu ndio ukweli. Sasa imetokea hilo jibu tena limekuja, bado changamoto okay, bado matatizo ni yale yale. Unanisikia vizuri eh? Unaenda kwenye jibu la pili. Nini? Talaka, kuseparate, kuachana. Sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi, kwa sababu mbinguni hamna nini? Hamna ndoa. Nishawaambia, nifungulieni andiko lolote kwenye Biblia hapo niambie kwamba mbinguni kuna ndoa. Maana kule mbinguni tutakuwa miili kama ya malaika. Mambo haya ya sexual intercourse hizo ni za duniani. Mambo ya matendo ya ndoa ni ya duniani. Mbinguni hakuna kuzaa kule, hakuna kuzaa, ni hapa duniani. Mbinguni hakuna kuwa na watoto, watoto ni hapa duniani. Mbinguni hakuna sijui unajua I love you, hakuna, ziko hapa duniani, na Biblia imetokea vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukipata jibu la kwanza ukavumilia na bado sasa inakuhatarisha kwenda kifoni, sawa, toka. Ila toka kwa nini? Kwa utaratibu. Mambo yote yatendeke kwa nini? Kwa uzuri na utaratibu. Hiyo ni kwa mwanaume na kwa mwanamke. Maana hata nisipokuambia, yakifika hapa utaondoka tu mwenyewe. Hata mchungaji akwambia endelea kukaa tu, endelea, mchungaji haelewi, utaondoka tu mwenyewe, kwa sababu ile ni sheria ya asili ya mahusiano, ni sheria ya asili. Na nisikia vizuri eh? Nasikia vizuri eh? Nyinyi mashahidi mmesikia kesi nyingi za watu, watu wamepigana, wameuana. Tumesikia nyingi sana, watu wametwangana, wameuana. Mwalimu mmoja hapo Seseki, mume wake amemkata mkono hiki kiganja hichi, alafu sasa fikiria pale ubaoni pale sana, anaandikaje pale ubaoni? Kamtia masikini tu ambao una maana. Kisa ni ndoa ambayo mbinguni hakuna. Haya, juzi nasikia hapo Arusha, mama kakata nyeti ya mume wake, kavizia amelala, akashika kavuta, akakata. Mambo gani? Ujinga ujinga, upuuzi huo, ushenzi ushenzi tu huo. Nisamee kwa hii lugha, msamee tu, sawa eh? Msameheni tu, maana ina kera eh? Ujinga ujinga tu huo, Kamkata mtu nyeti, kata kengele zozote, tupa chini hapo.
Jamaa amelazwa kule hivi. Akasema huyu naye mbona kama hana akili huyu. Nanisikia vizuri eh? Eh, kumbe kitu kilishakataa, ndoa ilishakataa, divorce. Maana kama ni wanaume wapo, kama ni wanawake wapo, si ndio? Eh, kwa sababu mwanaume sio mmoja, mwanamke sio mmoja. Huyo huyo hapa imegoma, acha, acha, tafuta mtakaoendana muende, lakini kwa nini? Kwa taratibu. Lakini dini zenu zile, eti mpaka mtu wa kule wa nchi ya ngapi kule ndo atoe tamko ndoa ivunjwe. Sasa wewe endelea kukaa hapo, endelea kukaa hapo na ukatwe nyeti, ndo utaelewa kwamba ndoa ni nini. Kuna mtu hapa naongea naye, kaa hapo, sababu kuna wakati hasira itafika hapa ya mtu atafanya ushetani. Nanisikia vizuri eh? Haya, jibu la tatu, hili si la mwanamke, ni la mwanaume. Unaingia ndoa za mitara, ndoa za wake wengi. Watu hapa wanaelewa, lakini tunaelewa tu kwa sababu pia ni Biblia yenu ndivyo inavyosema, ndivyo inavyozungumza. Siko mwanamke, siko mwanamke kwa sababu zipo sababu pia za uzazi. Mwanamke anapokuwa na waume wengi ni tatizo, za kiafya zipo, za uzazi pia zipo, na pia kwa mwanamke anajiongezea nini matatizo, upunguzi unaongeza. Nafahamu kesi ya Ibrahimu eh? Si ndio? Kesi ya Ibrahimu na Sara, nafahamu ile kesi yake. Abrahamu kafika Sara amefika mwaka wa 90 hana mtoto. Ibrahimu umri unaenda hana mtoto. Sara akamwambiaje? Muoe Hajiri hapo upate naye mtoto. Umeona eh? Akaenda kule kazana nani na Hajiri pale. Kilichotokea, Hajiri akaanza madharau, kumdharau Sara mke mkubwa. Bwana akamwambia Abrahamu, isikilize sauti ya mke wako Sara anayokuambia yafuate, kwamba Sara analalamika, Hajiri ameanza madharau, mimi ndo niliomuingiza kwenye ndoa, lakini ameanza nini madharau. Sasa tunaishije hapa? Akamfungashia yeye na Ishmaeli mkoba na maji, akaondoka. Hajiri akaenda kwa mtaani, akapigwa na maisha, akampiga, akamwita Mungu, Bwana, Bwana Yesu, sio Bwana Yesu, Bwana Mungu nisaidie. Akamwambia rudi kanyenyekee, rudi kwa Abraham ukanyenyekee pale, maana alirudi. Biblia kabisa kabisa, mtume vizuri, Hajiri alirudi, kama rudi kanyenyekee pale. Na nisikia vizuri eh? Yaani ishu Abraham hakuwa na mpango wa kuongeza mke wangapi? Wa pili. Tatizo lilitokea ambalo halina majibu. Siwaambii wanaume mwanzo kutafuta wake wengi sasa, siwaambii hicho kitu, lakini hiyo ni kwa ajili gani? Ya kujenga jamii iliyo bora. Kuna mtu kabisa ana watoto wake anafikiria fika, nikiacha wanangu hapa. Haleluya! Naomba hapo nisiongee sana. Huo ni ukweli, mtu autake asiutake, upo. Hebu nifiche Biblia sawa eh? Hakuna wanaume wana nyumba ndogo huku mtaani, hakuna. Ni sheria ya asili, ni sheria ya asili. Mkikataa kanisani, wataifanyia pale. Ni sheria ya asili, ni sheria ya asili. Naomba nirudie tena kwa kuwauliza, hamjaona wanaume achana wale washerati kwamba anaingia hapa kutoka achana wale tamaa za mwili, acha wale. Hamjaona kabisa mwanaume ana nyumba yake labda iko Dodoma na amezaa pale watoto kama wanne watano hivi na anawatunza. Hamja kuona hicho kitu? Na ni Mkristo, si wapo? Ni sheria ya asili, kwa sababu mwanaume ameumbiwa empire, ngome, awe na ngome. Mwanaume yeyote hata akiwa mjinga mbumbumbu, lakini ile sheria ya asili Ya kuwa na empire, kuwa na ngome ipo, ipo tu. Hata mwanaume akiwa mario kiasi gani, kuna point ukimgusa atadai empire, atadai ngome. Sasa anadai ngome, alafu ngome haipati nyumbani pale kwa mke wake, ataenda Kigali, Rwanda, atafutie kule, sababu ni sheria nini ya asili. Ni ukweli, ni ukweli. Lakini pia ukija hata kwa kina mama, kila mwanamke anahitaji nini? Kupata kichwa, mwongozo. La, kila mama, hata uwe na mapesa kiasi gani, unamhitaji mwanaume. Hata uwe mkuu wa ulimwengu mzima, unahitaji tu kajamaa. Hata kama utakwambia tembea vizuri wewe, utakwambia wewe lakini unaka hapa ndio pale kule mtandaoni ninapoanza kukutana na wanaume sasa. Haleluya. Hata kama utakwambia hebu kaa hivi, hebu tembea hivi, lakini unakahitaji tu, unakahitaji tu. Hata kakiwa nkajinga, lakini unakahitaji tu kawepo. Sababu kuna maeneo atakupitisha, kuna maeneo atakufanya upite. Ndio maana nami nawaambia wanawake wa Tanzania, make sure una mwanaume, usiwe na wanaume. Kuwa na mwanaume, pata mwanaume. Kama ni tayari mzee mzee, tayari umri umeshakwenda, ukaona sasa hivi nafikiri sawa, lakini ambao mko under 50, mko chini ya miaka 50, mko chini ya 50 kuja huku chini, usijifanye singomaza unakomaa na maisha. Kabisa, usikae hivyo. Bwana asifiwe sana. Ni ukweli, ni ukweli. Ukiukataa utaukuta tu, kuna saa tu ushangaa umedumbukia mahali ambako hukutarajia, umedumbukia kwenye uhusiano ambalo hukutegemea. Kwa sababu gani? Ulilipuuza. Bwana asifiwe sana. Okay, hilo ni la ndoa, hilo ni la ndoa. Naomba niende la pili, alafu nije hapo kwenye kuongea kidogo, alafu nije kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Anasema kwenye Mhubiri, kila jambo la nini na wakati wake. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, nisimtaje hapa majina yake, si vizuri, akasema hivi, kila ukweli ukiongelewa mahali pasipofaa unakuwa tusi. Na kabisa mimi nikakubali ile falsafa, kwa sababu hata Biblia imesema kila jambo la nini na wakati wake. Naomba hapa niongee hasa na kule mtandaoni na watu wanielewe hapa. Usiponielewa kwa sababu ni ukweli, utaona tu itakupiga lazima tu. Ni jambo ni la ukweli, lakini lina wakati wake. Ni kweli kabisa huyu mwanaume anakutesa au huyu mwanamke anakutesa. Ni kweli pasta amesema divorce, ni kweli. Subiria wakati wake ufike, subiria wakati ufike. Ukitoka nje ya wakati, kama una watoto wanaweza wakafa au wakaumia au wakaharibika. Wakati ni kweli kabisa, labda wewe ni mwanaume ushaona hii hapa basi, subiria wakati wake. Ni kweli kabisa, umeona kampuni hii hapa siingizi chochote, hapa ni hasara, subiria wakati wake, kwa sababu ukweli nje ya wakati ni nini? Ni tusi. Kwa falsafa yule askofu ni tusi, ni kweli. Kuna wakati kabisa labda rafiki yako amekosea, ni kweli kumwambia, lakini subiria wakati. Usianze mimi na mchana live na kuchana tu, simekosea, nitakuchana tu. Ni sawa. Kuna wakati wa kuchana, kuna wakati wa kuongea. Naelewa vizuri eh? Sasa Wakristo wanaharibu wapi? Wanazijua kweli, Lakini ishu ya wakati tu ndo hawajui, ishu ya wakati tu hawajui. Kwa mfano sasa hivi hapa nafikiri pia hata baada ya hapa kuna ndugu mmoja nitampigia simu niongee naye, nimemwona kule mtandaoni, ni mmoja wapo kati ya wanangu. Mimi na watoto wengi sana, wengine kabisa wako kwenye makanisa yao, lakini ni watoto wangu kabisa, wananisikiliza, wananitii na wanafuata. Na mwanangu mmoja tu yuko kwenye kanisa fulani hivi, nimemwona leo mtandaoni, anayeongea ni ukweli, lakini sio wakati wake, sio wakati huu, sio wakati huu. Atatupa shida, atatutia shida. Huu wakati kuna watu wa aina mbili, au Tanzania sasa hivi ina makundi mangapi? Mawili. Kuna kundi ambalo na watu wenye hasira, wao wana hasira, alafu kuna kundi ambalo wao wana uchungu, uchungu wamefiwa, si ndio? Wana uchungu, wamefiwa, wamedhulumiwa, wana uchungu wao. Alafu kuna wenye hasira, sijui maduka yamevunjwa, yani wako hivyo. Sasa ukiona hizi nyakati za hivi, si wakati wa kuchagua upande, maana ukiongea maneno ya kutuliza hasira, si ndio? Wenye hasira itashuka, si ndio? Wenye uchungu, uchungu utaongezeka. Ukiongea ili kuwaponya wenye uchungu, kweli kweli watapoa. Wenye hasira itafanyaje? Itapanda. Vita iko pale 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 pale. Kinachofaa ni hekima itumike, ambayo itaondoa uchungu na nini na hasira. Hekima ipi? Upatanishi. Kukaa kwenye engo ya upatanishi. Watu mtandaoni, chungeni maneno yenu. Hapa siongee na huyu ndugu, hapa naongea na wachungaji. Hata kama kuna mabaya yametokea Tanzania, Tanzania ni kwetu tu, si ndio? Yetu tu. Kwa hiyo tusitumie maneno ambayo yatapooza huku, yataamsha huku. Ni sawa sawa na jambazi, anaua apate pesa, alee watoto wake, yaani maisha yake ni mpaka auue. Sasa sio maisha, sio maisha. Yaani uue ili uishi, si maisha hayo. Ile damu itakufuata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya nchi iwe pamoja, watu wapatane, turudi pamoja, Tanzania tuijenge, na hapo lazima pia elimu itumike. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa muda uliobakia hapa niongee kidogo maombi ya leo, maombi ya leo. Leo utafanya maombi ya ishara kufuta kafara za taifa. Kila damu inayomwagika chini, damu yoyote, ardhi haielewi kwamba hii ni damu. Ardhi inaelewa hii ni sadaka, yaani kafara. Narudia tena, nisikize vizuri. Kila damu, damu yoyote, hata iwe ni ya ng'ombe, hata ni ile kuku unayechinja pale nyumbani kwako, damu yoyote, as long ni damu, ikimwagika chini, miungu ya ardhi haielewi kwamba hii ni damu, inaelewa ni sadaka, yaani ni kafara. Kama damu ya ndege inaweza ikafanya matukio makubwa kwenye nchi, ya mwanadamu je? Ya mtu ni kali sana, ni kali mno, kali sana. Lakini ya maneno si ya kwangu, aliyaongea Mungu, anamwambia Nuhu, atakayemwaga damu ya mtu na yake itafanya nini? Itamwagika. Chunguzeni hata marais walioingia madarakani kwa kupindua wengine, kwa kuwaua, wapo hai. Ni sheria ya asili. Chunguzeni. Na hata wale ambao wako hai wanaishi maisha ya matata, ya ulinzi mkali sana, mkali mno. Ndio maana Yesu akasema hivi, damu yangu mimi ni ya mwisho, ni damu ya kafara ya mwisho. Mkristo, usisolve tatizo la aina yoyote kwa kuua mtu, kwa sababu damu itainua kisasi lazima.
Mtu atanyamaza, sawa, lakini atapanda. Yaani songee sana hapa, lakini naongea kibandiko kwamba ardhi ikipokea damu inajua kafara, na kafara inadai tukio, tendo. Hebu angalia tu kwenye Mwanzo 9:11.
Na agano langu nitalithibitisha nanyi,
Na agano langu nitathibitisha nanyi, ehe,
wala kila chenye mwili hakitafutwa tena
wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji,
kwa maji kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
kwa maji ya gharika, ehe, ndiyo, Endelea.
Wa 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano
Mungu akasema hii ndio ishara ya agano, ehe.
nifanyalo kati yangu na ninyi
Ehe, ishara gani?
na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
Ehe, ndiyo,
Mimi nauweka upinde wangu mbinguni.
nauweka upinde mbinguni kwenye angani kule, sawa, ishatoka hapo. Kwa hiyo Mungu ameapa hata ua tena kwa maji ya gharika, akaweka ishara upinde. Tafsiri ya ishara maana yake nini? Ni alama ya hakika, alama yenye uhakika, alama. Kwa hiyo kumbe hata tukiona kuna mvua inanyesha hapa ya maafa, watu wafanye mpango upinde utokee kwenye anga, hata tu kwenye eneo lako, yaani jenga tu upinde, weka tu upinde, chukua hata nilitaa fulani hivi, lipige hapo kwenye anga, upinde utokee hivi, hiyo mvua hapo imeisha. Unaelewana? Hapa watu hawanielewi na wanahitaji kunielewa kiroho. Na hii pia kabisa, watu mjaribu, mtaona. Siku mmeona kuna mvua ya maafa inakuja au inaelekea, chukua hata ni mataa, sababu kupata upinde lazima mwanga ufanyaje? Upige kwenye maji, maji yanayotembea. Si mnaelewa hicho kitu rainbow inapokuja? Jamani, hamjui hicho kitu? Ni mwanga unapigwa nini kwenye maji yanayotembea. Mvua ya maafa inakuja, chukua tu hata nilitaa fulani likubwa hivi, alafu lipige hapo kwenye anga hivi, upinde utokee. Ukitokea tu mvua imekata, mvua haiji, au maafa ya mvua hayaji tena. Kwa nini? Kasema hii ni alama yangu, ni ishara. Kitu ikiwa ni ishara, ujue ni alama ya uhakika kwamba kwa njia yoyote tu nikiona upinde, gharika imeisha. Hapa naongea tu na pengine nafikiri sitarusha kwa mtandaoni, sababu kuna wakati mwingine mvua ya maafa pia lazima ipite kidogo, ili pia iwafundishe watu wakae. Ile hii naiongea hapa ili wewe uelewe, sio kuomba katika jina la Yesu mvua nafunga. Weka upinde, weka upinde. Naeleweka vizuri? Kuna kujua, kuna kumjua Mungu na kuzijua njia zake. Hapa nakwambia njia za Mungu zilivyo. Kwa hiyo kumbe ile alama inazuia nini? Tukio la nini? La gharika. Kwa hiyo ishara yoyote ambayo utaiona nyuma yake kuna nini? Kuna tukio au kuna matendo au kuna sauti yenye mamlaka. Nyinyi si Waswahili mnajua dalili ya mvua ndio hicho, kwamba ukiona tu wingu hili jeusi hili hapa mvua inashuka mvua hapa. Kwa hiyo kuna alama hapa tukizifanya ni za hakika. Kuna matukio mtaanza kuyaona, kuna matendo mtaanza kufanyaje? Kuyaona. Kwa nini tunaomba kwa kutumia hii Sprite? Kwa nini tunatumia hii? Jana nikasema hivi, Roho wa Mungu anakaa kwenye nini? Juu ya maji, kimiminika, sawa? Sasa kwa nini hii Sprite? Kwa nini yasiwe tu maji ya kawaida? Kwa sababu kuna matukio tumeyaona katika nchi yamefanyika, matukio tumeyaona au matendo tumeyaona katika nchi yamefanyika. Yapi? Tumeona kuna walio mwaga damu zao zitadai.
Sprite kwa sababu ni limao. Mtu anayekula malimao, nini ambacho cha kwanza utakiona? Eh? Semeni kwa nguvu, hamjui. Damu inapungua au inakauka. Kwa hiyo kumbe malimao yanakausha nini? Damu. Roho ya mtu inakaa wapi? Kwenye damu. Yes, kwenye damu. Yaani roho yako wewe haipo kwenye nyama, haipo kwenye misuli, kwenye mifupa, hapana, ipo kwenye damu, kwa sababu damu ndio ambayo inaumba nini? Nyama na mifupa. Yaani damu ikikaushwa inazaa nyama, ikikausha sana inakuwa mfupa. Ndio process ya uumbaji ilivyo. Yaani mtu anaanzia na hewa, hewa mbili zinachanganywa, unapata nini? Damu. Maji ni hydrogen and oxygen, ila Mungu yeye anajua kwamba akichukua hewa hii na hewa hii akizimix, damu hii hapa, ambako hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kugundua damu, hayupo. Na watu wengi kabisa kutafuta wameshindwa. Mungu amefunga huo ufahamu kwamba watu wasijue damu iko, maana wakijua tu damu iko wapi wataumba watu wao, mwanadamu ataumba mtu wake. Kwa damu ikiwa inapitia mchakato wa kukaushwa, ndio nyama, misuli, mfupa. Nasikia vizuri eh? Sasa huyu mtu ambaye anakunywa malimao, maana yake anafukuza nini? Roho ya uumbaji wapi? Ndani yake. Sasa kama huyo mtu amekufa au damu imemwagika, pa, mtu amepigwa risasi, pa, damu chini, pa, hapo. Na huyu mtu alikuwa anapigania labda kitu fulani, alafu roho yake ikapokea lile wazo, umeona eh? Ikaenda chini pa, kila anakanyaga ile ardhi anapata roho ya kisasi, roho ya kuuaua inamuingia, kwa sababu roho inamwingia mtu, mlango wa kwanza inaingia kwa hisia. Hisia za jinsi gani? Anasikia vibration nini, tetemeko fulani hivi analipata. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo kanyaga tu hivi unasikia kusimka fulani hivi, maanake roho ya eneo inafanyaje? Inakuingia, inakuingia. Muda sio mrefu utaanza kupata hisia za ukorofi, za ubabe, za kupiga watu. Unazisikia tu, unazisikia tu. Kwa nini? Ah, umekanyaga ile sehemu yenye ni damu. Ndio maana mtu anatakiwa afe na damu yake, yaani damu imkaukie mwenyewe. Na naeleweka? Yaani mtu hatakiwi afe kwa kuchinjwa au risasi, damu ikaenda chini, damu imkaukie mwenyewe, kwa sababu ardhi haielewi kwamba hii damu haielewi hicho kitu, kwa sababu ardhi ni kiumbe, yaani hii dunia hii ni kiumbe. Ndio maana ukichukua hata mbegu ya mahindi ukipanda inaota, sababu ardhi ina uhai. Wale ambao mnasoma nani biology, mnajua hata kama hujasoma, chukua mbegu kupanda hapo, sinaota. Maanake nani? Ina uhai. Chukua hata mfano, chukua labda udongo wa Dodoma, chukua labda wa Singida, changanya, alafu weka hapo kwa muda kama miaka 2 mitatu, utagundua kuna kitu kitaamka hapo. Hamjiulizi nzige mbona wanakuja na kupotea? Kwa nini? Sasa hivi hamna nzige? Mnajua nzige? Si mnajua nzige? Mbona hawapo leo? Kwa nini hawapo? Hawajaumbika. Kwa sababu gani? Kuna mixture, kuna mchanganyo haujafanyika. Kuna hali ya hewa ikija na hali ya ardhi likikutana, nzige anazaliwa. Anaanzia wapi? Kama funyo funyo fulani hivi hivi, anaanzia hapo. Anaanzia kama bakteria, yani kama karusi ka bakteria fulani hivi, baadaye kanakuwa kafunyo funyo, baadaye mabawa, baadaye kametaga. Brrr, tayari jeshi la linaanzia hapo. Linaanzia wapi? Kwenye ardhi. Naeleweka vizuri eh? Sasa sisi kwa sababu tunajua kumbe malimao yanakausha spiriti, damu, basi na sisi ishara hii hii tuitumie limao.
Kwamba sasa tukaushe, tufanye maombi na sala ya kukausha. Tunayafanyaje? Sikiliza, ishara maana kuna tukio, kuna matendo na nini na sauti. Maana yake hata nikiwa na mwaga, kwa sababu hii ni soda, si ndio? Ina hali ya kufoka, si ndio? Kwa hiyo nitaitingisha vizuri sana, mwaga simwagi kama maji hivi, ni mwaga ikifoka. Kufoka si tendo. Kuna kitu kwenye nchi kitazaliwa, kuna jambo kwenye nchi litakuja, kuna vitu vitakoma, vitakoma. Vingine hapa siviongei, sivisemi. Hebu nafikiri kwa nini wachungaji wako wamekwambia uache hizi mambo? Ishara, kwa sababu wanajua. Yaani mimi sasa hivi nikitaka wewe ubadilike kwenye ardhi yako, kuna ishara nitazifanya tu, utake usitake, una change. Yaani utake usitake, unabadilika. Yaani kuna vitu unajua nikivifanya. Kwa hiyo baraka zako wewe ziko kwenye nini? Kwenye ile ardhi. Hebu fikiria tu, hujamkosea mtu, sawa eh? Alafu eti mtu anakuchukia. Hujamkosea mtu, sio kawaida, ni hisia ametoa wapi? Kwenye ile ardhi alokanyaga. Hakuna baya umefanya. Tena wengine kabisa wao ndo wema. Tendea watu wema, tenda mema. Akisikia si kuna jirani amekimbia ameenda, kuna hivyo mema mema, lakini ghafla tu inageuka tu, unakuwa mbaya ghafla. Kuna aliyepiga ishara, kuna aliyekufunga. Muda umeshaisha. Ningeongea mengine lakini nafikiri muda umeshaisha. Nataka tuombe leo sasa, tukaushe maombi ya kukausha, sawa eh? Yaani iseme kutoka ndani ya moyo, mimi nakausha vifo, mauti kwenye nchi visitokee tena. Mimi vifo na mauti visitokee tena katika nchi ya Tanzania. Na kabisa naweza nikaelewa tu Mungu anaweza akazuiaje, najua. Kwa hiyo tunakausha. Haleluya. Na wewe pia ukaushe, sawa eh? Lakini pia na wewe una mambo yako eh? Una mambo yako ambayo unayafahamu ni mabaya, sio mazuri, si ndio? Kausha. Unafanyaje? Unakausha. Baada ya hapo utasikia matukio. Baada ya hapo utaona matendo. Hata wale wanaokuroga shangaa watakuja wenyewe, yaani waongee wenyewe, waseme wenyewe, watarukwa na akili, watajisema wenyewe. Okay. Haya, naomba sasa usimame tuanze. Alafu nataka ukiomba umaanishe, yani useme kwa kumaanisha, yani ukisema sema achilia roho kabisa, uone, yani umaanishe. Funga macho yako, sema Bwana Yesu, umesema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana nanyi, nami siku ya leo nimeshika ishara ya kukausha, ya kufanya makausho ya kila uharibifu katika ardhi yangu, katika eneo langu.
Bwana Yesu, sema ya kwamba maisha itaambatana siku ya leo nimeshika ishara ya kukausha, ya kufanya makausho ya kila uharibifu
Nimeshika ishara, nimekamata ishara ya kukausha kila damu iliyomwagwa kwa ajili yangu, kila damu iliyomwagwa kwa ajili ya maisha yangu.
nimeshika ishara, ya kukausha kila maisha Ee Bwana Yesu, nipe kibali cha kukausha mateso yangu, cha kukausha umaskini cha kukausha magonjwa yaliyonena
Ee Bwana Yesu, nipe kibali cha kukausha mateso yangu, cha kukausha umasikini wangu, cha kukausha magonjwa yangu yaliyonenwa katika ardhi kwa ishara ya damu. Sema kuanzia sasa ninataka kukausha na nitakausha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sema na kausha kila kifo kwenye familia yangu. Wewe kifo, sema kauka. Ongea huku unatingisha, sema kauka, kauka, kauka. Wewe kifo, wewe mauti, wewe magonjwa, kuanzia sasa kauka. Sema nakausha, ninakausha kwa jina la Yesu. Sasa endelea kuomba, endelea kuomba, kausha. Omba huku unatingisha, tingisha, tingisha, tingisha. Sema nakausha, omba, omba, omba. Huku unatingisha, ninakausha, nakausha, nakausha, nakausha kila kifo, roho ya mauti juu ya ardhi ya Tanzania, nakausha, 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 nakausha kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi ya kanisa, nakausha, nakausha, nakausha ardhi ya Arusha, kila damu iliyomwagwa kuachilia roho ya visasi juu ya nchi, nakausha, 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 nakausha. Endelea kuomba, endelea kuomba, kausha, kausha, kausha. Omba kumaanisha, omba kumaanisha, omba kumaanisha, kausha, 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 kausha. Sema kila tambiko lililofanywa kwa ajili yangu, kila utambikaji uliofanywa kwa njia ya damu kwa nchi yangu, sema kuanzia sasa ninakausha matambiko yote niliyofanyiwa kwa jina la Yesu. Ewe tambiko, roho ya mizimu ya matambiko, kuanzia sasa ninakausha kwa jina la Yesu. Sema enyi mizimu, sema kauka, sema kauka, kauka kwa jina la Yesu. Aya, kausha, kausha, kausha mizimu, kausha, kausha hiyo roho ya mizimu iliyoachiliwa kwenye eneo lako, ikauke, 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 kauka, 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 kauka. Roho ya mizimu mliotumwa kwa kupitia damu za wanyama, za ndege, za watu, kuanzia sasa roho ya mizimu juu ya nchi, kauka, kauka. Endelea kuomba, endelea kuomba, kausha, kausha, endelea kuomba, kausha, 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 omba, kausha, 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 ikauke, kauka, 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 kauka. Sema roho za kuzimu zilizoamshwa juu ya nchi yangu ya Tanzania, roho ya mizimu iliyoamshwa kwenye kabila langu, roho ya mizimu iliyoamshwa kwenye dini yangu, sema hiyo mizimu kupitia kuzimu, kuanzia sasa, wewe kuzimu, kauka kwenye ardhi, kauka kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Aendelea kuomba, omba, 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 omba. Kausha kuzimu, kuzimu ikauke, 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 kuzimu ikauke. Ndio, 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 ikauke kuzimu kwenye ardhi yako, pale nyumbani kwako, kwenye nchi yako. Hiyo kuzimu iliyoamka juu ya nchi, kauka, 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 kauka. Wewe kuzimu na vitu vyako vya enzi, kauka, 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 kauka. Endelea kuomba, omba, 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 kausha, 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 kausha. Manda rabasika shaka manto rianda rabasika. Ndio, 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 ndio. Sema enyi wachawi mnaonifuatilia kwenye ardhi yangu, enyi wachawi mnaonifuatilia kwenye mipaka ya eneo langu, sema na wakausha leo, sema leo mkauke, leo mkauke kwa jina la Yesu. Sema enyi wachawi mnaofuatilia nchi ya Tanzania, sema siku ya leo, nasema kauka, kauka. Kila mchawi aliye wa kike, aliye wa kiume, kila mchawi aliye mzee, aliye kijana, sema kauka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, mkaushe, akauke, mkaushe, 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 na atakauka. Baada ya maombi haya mtaona akikauka. Omba kumaanisha kausha, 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 akauke, kauka, kauka, kauka. Roho ya uchawi juu ya nchi ya Tanzania, kauka, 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 kauka. Uchawi juu ya nchi ya Tanzania, ndio, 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 naona kauka, ndio, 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 naona we kauka, ndio, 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 kauka, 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 ndio, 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 kauka. Masha kantoriana rabasika manda rabasika, ndio, ndio, kauka, kauka. Wewe uchawi juu ya nchi ya Tanzania, wewe uchawi juu ya uchumi wako, wewe uchawi kwa familia yako, wewe uchawi ukauke, kauka, kauka, kauka. Tamka, tamka kumaanisha, tamka kumaanisha. Masha kantoriana rabasika yamanda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sema ninahamisha, ninahamisha kila uchawi uliotumwa kwangu leo nauhamisha, ukamrudie huyo mchawi, ukamrudie mchawi. Sema, ewe mchawi, uchawi wako ukurudie wewe, ukupige wewe, ukumalize wewe, ukukaushe wewe. Ewe uliye mchawi, nasema ukauke leo, uchawi wako ukukaushe wewe, ukauke wewe kwa jina la Yesu. Ewe mchawi, nasema sasa kwa mamlaka za mbingu ukauke kwa jina la Yesu. Kaushe, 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 kaushe. Uchawi wake umrudie mwenyewe. Ndio, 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 ndio. Uchawi wake umrudie mwenyewe. Uchawi wake umrudie mwenyewe. Uchawi wake umrudie mwenyewe. Umpige mwenyewe, umpige mwenyewe. Aleo roba mke wako. Oh, ni mchawi, umpige mwenyewe, umpige mwenyewe. Rakamando rianga rabasika. Ndio, kausha, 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 kausha. Kausha, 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 kausha. Kauka, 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 kauka. Masha kantoriana rabasika, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninafunga milango ya uchawi kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Mlango wa hisia, mlango wa fahamu unaotumiwa na wachawi kuingiza uchawi kwenye maisha yangu, sema siku ya leo ninafunga kwa jina la Yesu. Kwenye ardhi ninafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, funga, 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 funga mlango wa hisia, mlango wa fahamu katika ardhi, funga. Endelea kuomba, funga, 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 funga. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, funga huo mlango. Endelea kuomba, funga, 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 funga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninafunga sasa, nafunga leo, nafunga sasa milango ya uchawi, naifunga, naifunga kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Funga macho yako vizuri, alafu sasa nitaomba. Haleluya. Baba Mtakatifu, asante Bwana kwa Roho wako anayekausha. Asante Bwana kwa malaika Mikaeli anayepigana vita, vita ya ukausho, ya kuondoa kila maovu juu ya nchi, ya kuondoa kila mauti na vifo juu ya nchi. Baba, tuko mbele zako, tuko mahali hapa tumeomba kwa jina lako. Baba, tuko mahali hapa tumekuita wewe. Kila mmoja e Bwana, ndani yake lipo hitaji ambalo limemsumbua kwa muda mrefu kwa kuteswa na wale waovu. Baba, naomba sasa, kama ambavyo Bwana Yesu umenifanya kuwa kuhani wako, nami siku ya leo nathibitisha sasa matokeo, matukio yakaanze kutokea ya ukausho kuanzia usiku wa leo. Matukio ya ukaushaji nayafungulia sasa, ninayafungulia sasa katika ardhi. Ndiyo, kwa ishara hiyo nitakapoingia kwenye ardhi, ndiyo matukio ya ukaushaji yakaanze kutembea juu ya ardhi, yakatembee juu ya ardhi kwa jina la Yesu, yakatembee. Ndiyo, matendo ya ukaushaji maovu yakatembee, yakapite. Ndiyo, nasema na ardhi leo kwa jina la Yesu. Ndiyo, kila maneno yaliyosemwa ya maovu, ya vifo, mauti, mateso, kuanzia sasa Na amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu yakauke. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, ambao najua kuna wengine tayari mmeangalia, hamkujua kama tuna maombi haya. Basi utafanya maombi haya ambayo nimeyaongoza hapa, uyarudie ukiwa umeshika ishara yako vizuri, alafu nenda kamwaga kwenye ardhi. Usijiongeze ukaanza kunywa. Tena sasa hiyo niongee na hapa, mtu asijiongeze kwamba anajua hata mimi na mambo yangu kwenye mwili nikinywa itakausha. Usijiongeze. Hii ni kwa ajili ya nini? Ya ardhi. Kama unataka ya kunywa, kuna hizi ambazo sijaombea hapa, uje nikupe tu moja unywe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pia watu kwenye mtandao kule msijiongeze. Hii ishara ni ya ardhi peke yake. Sasa ukienda kunywa, utakayokupata shauri yako, utajua mwenyewe sasa. Haleluya. Funga macho yako. Bwana Yesu, kwa sadaka tuliyoshika, hazina tuliyoshika mikononi mwetu, Bwana Yesu, naithibitisha katika ulimwengu wa roho, katika mioyo yetu ikafungue sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, kila mmoja ukampe mawazo, ukafungue fahamu sasa, ukafanye njia wakaweze kuona na kufanikiwa kupita kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.